In vitro fertilization, kwa kifupi IVF. IVF ni teknolojia kubwa kwa sasa duniani ambapo kupitia teknolojia hii mtu huweza kupata ujauzito pasipo kutumia njia ya kawaida, yaani kujamiiana. Kiumri ni kwamba teknolojia hii ya IVF ina zaidi ya miongo minne toka kugunduliwa rasmi. IVF iligunduliwa rasmi mnamo mwaka 1978 baada ya kuzaliwa kwa mtoto wa kwanza wa kike ambaye alipandikizwa kwa njia hii. Ifahamike wazi kuwa ndoa nyingi kwa sasa zinakabiliwa na changamoto ya kukosa mtoto inayotokana na kuziba kwa mirija ya falopio na matatizo mengine ya ugumba kwa wanaume. Hivyo unaweza kusema kwamba IVF imekuwa ni chaguo la pili, yaani plan B, kwa wengi kuweza kuwa wazazi baada ya kuhangaika kutafuta mtoto kwa miaka mingi kupitia njia ya kawaida ambayo ni kujamiiana. Ikumbukwe kuwa in vitro fertilization, yaani IVF, sio hatua ya kwanza katika matibabu ya tatizo la ugumba, isipokuwa hupendekezwa zaidi pale ambapo njia nyingine zimeshindwa kutatua tatizo hilo, hali inayofanya IVF kuwa suluhisho sahihi kwa wapendanao wenye tatizo la ugumba. Pia katika baadhi ya nchi, IVF imekuwa ni msaada mkubwa kwa wapenzi wa jinsia moja wanaotamani kumiliki mtoto wao wenyewe. Pia IVF inatoa nafasi kwa mtu kuweza kuhifadhi kizazi chake kwa kugandisha mbegu au kijusi, yaani freezing, kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Genetic screening. Hii ni teknolojia inayotoa nafasi ya kufanya vipimo kabla ya zoezi la utungishaji ili kubaini changamoto mbalimbali za kiasili ili kupunguza hatari itokanayo na matatizo ya kurithi hasa magonjwa. Gharama ya IVF kwa sasa inakadiriwa kufikia dola 20,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania kwa mzunguko,
Ikijumuisha maandalizi ya kabla na matibabu baada ya procedure.
Kwa leo ulikuwa ni utangulizi. Katika video zijazo tutaizungumzia IVF kwa upana zaidi. Endelea kuwa nasi.